Hello mkulima, mkulima wa nyanya na mdau wa kilimo. Mbele yako hapa ni shamba la mbegu aina ya Captain F1 hapa Ngabobo kwa mkulima Bwana Silas, ambapo mbegu hii kutoka kampuni ya Epinav ina maajabu mengi sana kama unavyoyashuhudia hapa kwa macho na mengine ambayo atakwambia kwa kinywa chake mwenyewe kama mkulima ubora na uzuri wa mbegu hii mpaka sasa ambapo imechuma mchumo wa kwanza na tunategemea hapa kuvuna hapo kesho mchumo wa pili, na tuna uhakika wa kupata zaidi ya tenga 100. Tuko shambani kwa Bwana Silas na twende moja kwa moja kwa Bwana Silas tukamsikilize mkulima wa Captain F1. Karibu Bwana Silas.
Asante sana ndugu bwana Captain. Mimi naitwa Silas, ni mkulima wa nyanya kwa muda mrefu, natokea Ngabobo, mkoa wa Arusha. Nyanya ya Captain kweli ukiangalia hata mazingira tuliyotoka ni mazingira ya mvua, lakini ukiangalia mbegu hii imefika na imefika kwa ubora mkubwa. Ni mbegu ambayo mwanzo nilivyoifuatilia ilikuwa ina walikuwa ni vielelezo vyake ilikuwa vinasema ni mbegu inastahimili nyakati zote za kilimo, iwe ni kiangazi iwe ni masika, lakini mwisho wa siku siwezi nimethibitisha kile ambacho kilichokuwa kinasemwa. Unapoona shamba hili hapa kuna baada kama wiki tatu zilizoisha ilipita mafuriko ya mvua, iliingia kwenye shamba hili, lakini nyanya unaona kwa ubora huu, nyanya imeiva. Ukiangalia nyanya kwa ubora, nyanya ni ngumu, nyanya ni kubwa. Unaona tunda kama hili. Hili tunda mimi sidhani kama kuna inakosa gramu karibia 300 au 250. Na ni baadhi tu ya matunda kwenye hili shamba. Mimi ningependa kwa mkulima yoyote anayetaka kufanikiwa arudi kwenye mbegu ya Captain F1. Tumelima mbegu nyingi, tumelima Big Rock, tumelima mbegu ya Ferenza, tumelima hizi Asila, lakini mwisho wa yote hii mbegu ni mbegu ni babu kubwa. Nyanya unavyoona nyanya bonge kweli, wanaposema nyanya bonge ni ndio hii hapa. Uhalisia ni huu hapa, ili pengine msije kasemekana kwamba ni mambo ya video au mambo ya simu. Uhalisia huu hapa, hii ni nyanya bonge kweli. Nyanya ambayo ni ngumu, ina ganda gumu, ina uwezo kustahimili sana kukaa sokoni kwa muda mrefu, kasafiri kwa muda mrefu, umbali mrefu. Kwa mimi ningependa kwa mtu yoyote anayetaka kufanikiwa aanze na mbegu. Aanze na mbegu. Tusiangalie gharama, tuangalie nini ambacho tunachokihitaji. Ubora wa nyanya kwa sasa hivi unaangalia vitu vikubwa viwili. Unaangalia ubora wa nyanya, unaangalia ukubwa wa nyanya, na pia unaangalia nyanya ambayo itaweza kushindana na hali ya hewa kulingana na mazingira, hasa kipindi cha mvua kubwa na kipindi cha kiangazi. Nyanya hii ya Captain ni nyanya ambayo imemudu vitu vyote hivyo wakati mmoja. Kwa hiyo ningependa kama mkulima unahitaji kufanikiwa, anza na mbegu ya Captain F1.